Jambo, karibu msikilizaji wa Jumuiya Kiswahili Media. Hii ni taarifa ya habari kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 Septemba mwaka 2020. Kwanza ni muktasari wake. Waziri Rukutana arudishwa rumande. Shirika la chakula WFP latoa vifaa katika kituo cha wagonjwa wa COVID-19. Mbunge Johana Ng'eno kufikishwa mahakamani. Habari kamili. Mimi ni Esther Otim. Nchini Uganda, waziri wa kazi katika ofisi ya Rais Mwesigwa Rukutana afikishwa kizimbani mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya mwanzo wilayani Ntungamo Nazifa Namayanja kwa tuhuma 7 ikiwemo kutishia kuua na kuchochea vurugu katika chaguzi za wapeperusha bendera wa chama tawala NRM. Rukutana alionekana katika video iliyosambaa mitandaoni akimpokonya bunduki moja ya askari wake na kulenga gari ya washabiki wa mpinzani wake Naomi Kabashashira, hatua iliyopelekea kujeruhi baadhi ya watu na mmoja kuuawa. Rukutana alishindwa katika uchaguzi na Naomi akaibuka kidedea kupeperusha bendera ya chama tawala jimbo la Rushenyi huko Ntungamo. Hakimu Nazifa Namayanja amemrudisha ndani Rukutana mpaka tarehe 15 ya mwezi wa Septemba. Kwingineko, kaimu mkurugenzi wa shirika la chakula duniani nchini Uganda Ryan Anderson amekabidhi vifaa muhimu kwa kituo cha wagonjwa wa COVID-19 katika mipaka ya Kenya na Uganda huko Malaba. Andersoni alikabidhi vitanda, kompyuta, skana, kamera za kidigitali, meza za kompyuta, viti vya ofisi pamoja na viti vya plastiki 100. Andersoni aliongozana na meneja wa mamlaka ya mapato nchini URA kanda ya Mashariki James Malinzi, Dr. Dennis Turiajenda, daktari katika kituo hicho, pamoja na Catherine Mupinda anayesimamia shughuli katika wilaya ya Malaba na Tororo. Na nchini Kenya, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno kafikishwa mahakamani Nakuru kujibu mashtaka ya uchochezi. Mbunge huyo alikamatwa jana huko Transmara Magharibi, kaunti ya Narok na kuzuiwa katika kituo cha kati mjini Nakuru. Mbunge huyu amefikishwa mahakamani kwa njia ya mtandao wa Zoom ili kujibu mashtaka ya kutumia lugha ya uchochezi na pia kumtusi rais. Shukrani kwa kuungana nasi. Jioni njema. Mimi ni Esther Otim.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.